Swala la uteuzi na hatimaye kubatilishwa kwa uteuzi wa Abduba Dida limeonekana kuibua sitofahamu, ikibainika kuwa magazeti matatu ya serikali yanahusu uteuzi huo. Katika gazeti nambari 181 lililochapishwa tarehe 27 mwezi Disemba, Dida aliteuliwa na waziri wa ugatuzi Ann Waiguru kuwa mwenyekiti wa tume ya CDF kupitia sheria ya CDF na kubatilisha uteuzi wa Jennifer Nafula Baraza. Siku nne baadaye, gazeti jingine la serikali lilichapishwa, Rais Uhuru Kenyatta mara hii akimteua Dida kwenye wadhifa huo, likisema kuwa sheria ya CDF na ile ya mashirika ya serikali zimetumika. Siku tatu baada ya uteuzi huo, waziri wa ugatuzi tena akabatilisha uteuzi wa Dida. Gazeti la kubatilisha uteuzi uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta bado halijachapishwa. Kizungumkuti hiki kimeibua maswali kuhusu ushauri anaopata rais, haswa ikiibuka kuwa ni mara ya pili kwa Rais Uhuru Kenyatta kufanya uteuzi na kisha kuubatilisha kutokana na ukiukaji wa sheria. Je, Rais Uhuru Kenyatta alishauriwa sawasawa?
Then I think if he has legal advisors at State House, he needs to sack them and get a new team of legal advisors, because we cannot have a president who continues almost on a daily basis to flout the clear provisions of the law and the Constitution.
Naibu wa Rais akikiri kuwa swala hili zima ni kuhusu utaratibu wa uteuzi na wala si walioteuliwa.
The Dida's appointment requires the approval of Parliament. That is what is going to happen.
Sheria ya CDF inahitaji kuwa waziri husika ampendekeze mwenyekiti kutoka kwa wanachama wa bodi hiyo, kisha achunguzwe na bunge kabla ya kuteuliwa rasmi na rais. Ruto anasema kuwa hali hii huenda inatokana na sheria nyingi ambazo zinakinzana.
Sometimes you want to agree that we are using various laws. We are using the state corporations law. Sometimes we are using the individual laws of the institutions, and sometimes there is a mix-up.
Ni hali hii hii iliyomfika John Mututho alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa NACADA kabla ya kuidhinishwa na bunge.
If you're given advice on 50 appointments and whoever gives you advice has gotten 2 wrong out of the 50, well, it shouldn't happen. I agree with you.
It should not happen. That's what I'm saying.
It should not happen. And I am sure even those people who met the president maybe do the signing of the Gazette notices without proper diligence must be asking themselves questions. And we will be asking themselves very, very hard, Very hard questions.
That was my question. What's going to happen?
Uteuzi anaofanya Rais Uhuru Kenyatta umekosolewa na baadhi ya watu, wengine wakiteta kuhusu umri, kama katika kisa cha Muthaura kusimamia LAPSSET.
The chairman positions are not executive positions. These are chairs of boards. They have board meetings quarterly in a year. So they have 4 meetings or thereabout in a whole year. You cannot give an energetic young person a job that he works four times in a year.
Na wengine wakiteta kuhusu kuwafidia wanasiasa waliobwagwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.